Huku siku zikizidi kuyoyoma kabla ya kufanyika kwa mashindano ya Olimpiki nchini Uingereza, Kenya bado haijapata idadi kamili ya wanariadha waliofuzu kuelekea mashindano hayo, huku Nock ikiwa bado inahitaji mamilioni ya pesa kuisaidia timu hiyo. Licha ya serikali kuahidi kutoa shilingi milioni 200, ni makampuni mawili pekee kama vile Procter and Gamble waliotoa shilingi milioni 14, hazina ya malipo ya uzeeni NSSF iliyotoa shilingi milioni 35 na maduka ya Nakumatt kupitia mpango wa Kimbia Card.
And we asked the ministry before even the head of state has allowed us to be able to have a charity, start a charity, and I'm happy to tell you that the ministry have accepted and you are working out, the license is going to be out, and that alone is going to generate money.
Kufikia sasa ni wanariadha 16 pekee waliofuzu kwa mashindano hayo, huku wengine zaidi wakitarajiwa kufuzu. Lakini ikiwa hela hizo hazitopatikana, basi Nock haitakuwa na budi ila kupunguza idadi ya wanariadha.
Kama haitawezekana wenzetu especially kwa Paralympics, juu timu yetu ni kidogo sana, kupunguza michezo kama yetu ambayo ni ya walemavu inaweza kuwa shida, juu tukitaka ikuwe haki kwa kila mtu.
Kipchoge alikuwa akizungumza katika hafla ya kuzindua kampeni ya kukuza vipaji baina ya Nock na kampuni ya Procter and Gamble. Wanafunzi 200,000 kutoka vyuo 150 watafaidika na msaada wa vifaa vya michezo. Victor Ogale, KTN Michezo.